Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kama ilivyokwisha kuzoeleka upande wa mastaa wa kike, wanamuziki, waigizaji, wana michezo na kadhalika, pale ambapo fame inakuwa ni kubwa, basi huwa unawekeza kwenye mambo mbalimbali, hasa masuala ya vipodozi. And Cardi B pia alitajwa kuwa huku, lakini taarifa za uthibitisho ni kuwa Cardi B amekanusha kuwa yupo mbioni kuachia bidhaa zake za vipodozi. Hili limethibitishwa na TMZ ambapo wamedai sources za ndani zimewathibitisha kuwa licha ya taarifa mbalimbali kwa sasa kusambaa mitandaoni ya kuwa Cardi B yupo mbioni kuja na bidhaa zake za vipodozi ambavyo vitakuwa na brand ama trademark ya jina la watoto wake, ni Culture pamoja na Wave, sio kweli kama ambavyo imetaarifiwa hivyo. Sources hizo za ndani licha ya kuzikana taarifa hizi, ila wamesema Cardi B siku zijazo atafanya hivyo, yani kuja na bidhaa za vipodozi vyake. Mwaka 2021 TMZ hawa walithibitisha kuwa Cardi B anashughulikia masuala ya trademark kuja na bidhaa za vipodozi ambavyo ni Bardi Beauty, na kuwa bidhaa hizo zingejumuisha masuala ya vipodozi, Swizzy cosmetics, fragrances, hair care, skin care pamoja na nails, lakini haikuwa hivyo kuanzia mwaka 2021 na mwaka huu 2023 pia. Baada ya taarifa hizi kusambaa, Cardi B amekwisha kuzikanusha na ufahamu tu yeye mwenyewe aliwahi kuweka wazi kuwa ucheleweshwaji wa masuala yake ya kimuziki kama albums na kadhalika ni kuwa anataka kuweka nguvu kubwa sana kwenye masuala mengine, kwani asilimia kubwa wasanii hasa rappers ambao wameingia hata kwenye list ya bilionea wamewekeza kwenye masuala ya fashion, vipodozi na kadhalika. So na yeye pia anataka kuweka nguvu huku, licha kuwa taarifa hizi pia ameweza kuzikanusha kupitia watu wake wa karibu. Hii hapa ni SnS, mimi ni Jen.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.